Mkuu, kuhusiana na kesi ambayo naendelea kuipeleleza, nimegundua jambo moja.
Lipi hilo?
Kuna binti alikuwa pale eneo la tukio lile, kwa hiyo ana ukweli wote.
Sasa umemkamata?
Hapana mkuu, sijamkamata.
Kwa hiyo umemwacha? Wewe ungemkamata, wewe ni mhusika tu katika hilo.
Hapana mkuu, najaribu kumfuatilia hatua kwa hatua nijue nini chanzo na kiini chake zaidi. Inawezekana ikawa kweli, lakini najaribu kufuatilia kwa makini zaidi, hatua kwa hatua, nione nipate kwa umakinifu zaidi, alafu baada ya hapo kama anahusika moja kwa moja nitamtia mkononi. Najua hawezi kunikimbia.
Huyo msichana ulimkuta wapi?
Ni mazingira jirani na ile nyumba tukile tukio, mara kwa mara alikuwa anakuja pale.
Lakini ni sawa. Unapofanya sio vibaya. Kwa nataka umpeleleze kwanza, sio?
Ndio maana yangu.
Tujue hatima yake sasa. Mimi nakupa kitu kimoja cha kushauri wangu. Kama ikiwezekana, yaani huyo binti uwe naye karibu. Uwe naye karibu awe mpenzi wako. Unajua akishakuwa mpenzi wako ni rahisi sana kumkamata. Na vile vile kubadilika. Yaani vaa nguo ambazo zinaendana na watu wa kule. Jichanganye changanye. Usivae vizuri sana watakushtukia. Nahisi hilo litakuwa jambo zuri sana kwao. Ila pamoja na mapenzi jiangalie. Usije ukazidi sana mapenzi ukasahau kazi.
Asante kwa ushauri.
Sana, nashukuru sana sana.
Tabu. Tabu. Pole kwa kukuta. Naomba kusaidie begi.
Haya, kuhusu hivyo, kwa nini unapenda kunifuatilia eh?
Kuna sababu nzito sana. Ila kuna mwanamke mzuri sana mwenye udongo wa Kiafrika ambaye sipata kumuona hapo kabla. Naomba uhifadhi moyo wangu. Hakika nakupenda sana.
Kwa hiyo umenisimamisha hapa ili uniambie huo upuuzi wako? Tena nakwambia siku nyingine usije ukasubutu. Alafu pia mimi sipo tayari kuwa na wewe.
Najua hujui hili ni jiji, ila kuwa makini.
Pole sana dadangu kwa yaliyokukuta,
Asante.
na ni vyema ungenieleza huyo dadako yuko vipi ili nione kama nitamfahamu.
Dadangu anaitwa Katarina. Yaani sio mrefu, ni mfupi mfupi hivi afu mnene. Ila ni mweupe.
Katarina ni mweupe,
Mweupe sana.
ana kidoti sehemu kama hizi, ni upande huu.
Ana kidoti mkono wa kushoto.
Basi kama ni huyo unayemsemea wewe, nitakuwa namfahamu, kwa sababu wako hao wawili, huyo mwingine mrefu mweusi.
Kweli? Na huyo sio dadangu.
Basi kama ni huyo unayemsemea wewe, basi atakuwa ni yeye. Sasa sikiliza, mimi nitakupeleka, nitakuonyesha nyumba ile, ila kufika siwezi.
Hata hivyo nitakushukuru sana kwa sababu nimehangaika sana, nimemtafuta bila mafanikio.
Basi kama ni huyo utakuwa umempata. Sasa twende nikuonyeshe, nirudi nifanye mambo yangu.
Narudia tena, nimesema huyu sio ndugu yangu.
Dada, unijui mimi? Dada, usifanye hivyo. Mimi ni ndugu yako kabisa wa damu, afu leo unanikataa kweli?
Mimi nashindwa kuelewa. Wewe si unaniambia huyu ni dada yako? Mpaka mimi nakukaribisha ndani uliniambia ni dada yako, si ndio?
Huyu ni dadangu kabisa wa damu.
Sikiliza nikwambie, mimi sina ndugu kama wewe.
Hapana dadangu, wewe ni ndugu yangu kabisa wa damu.
Mume wangu huyu nadhani ana shida na pesa. Ngoja nimpe pesa.
Hapana dadangu, sina shida hela.
Shika pesa uondoke. Hii itakusaidia.
Sikia.
Kweli mimi sina shida ya pesa.
Shika pesa.
Hapana.
Sasa kwambia ana shida ya hela.
Nimekuja kukuambia tu kwamba wazazi wetu wamefariki.
Wazazi wangu wamefariki. Nimeshakwambia mimi na wazazi mimi. Kama wazazi wako wamefariki, mimi hiyo hainihusu. Wazazi wangu mimi wote ni wazima, hakuna aliyefariki hata mmoja. Labda ndio wazazi wako wao waliofariki.
Dada,
Ngoja, ngoja. Subiri. Wewe si uliniambia wazazi wako mama yako alifariki, sijui.
Lakini huyu simfahamu na wala simtambui. Sina ndugu kama huyu mume wangu.
Sio kama tu unamkana.
Hapana, sina undugu na huyu. Hivi unavyoniangalia mimi naweza nikafanana na huyu kinyago?